Sema Big Fish Anointing. Big Fish Anointing. Upako wa samaki mkubwa. Upako wa samaki mkubwa. Utaangalia kwenye kile kitabu cha Mhubiri. Utaangalia kile kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9 mstari wa 12. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 12. Maandiko yanasemaje? Biblia inasema hivi: maana mwanadamu naye hajui wakati wake. Maana mwanadamu hajui wakati wake. Kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya. Kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika mwanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapoangukia kwa ghafla. Tunaangalia pia kile kitabu cha Mathayo. Tumeshamsomea Mathayo sura 17. Mathayo sura ile ya 17 mstari wa 24. 17 24 mpaka 27.
Biblia inasema, hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, "Je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli?"
Biblia inasemaje? Ndiyo. Wakasemaje? Ehe.
Akasema, "Hutoa."
Hutoa.
Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, "Waonaje Simoni?
Ndiyo. Akisemaje? Ndiyo.
Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani?
Ehe.
Kwa wana wao au kwa wageni?"
Ndiyo.
Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, "Basi kama ni hivyo, wana ni mahuru.
Ndiyo. Alimwambiaje? Ehe. Wana ni wana wako huru. Endelea.
Lakini tusije tukawakwaza.
Tusije tukawakwaza tu hawa.
Enenda baharini ukatupe ndoana,
Nenda baharini ukatupe ndoano, ukatoe samaki.
ukatwae samaki yule azukaye kwanza,
Yule utakayemkamata wa kwanza, fungua kinywa chake, ndani yake utaona pesa.
na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Chukua hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako."
Chukua hiyo, nenda kalipa kodi kwa ajili yako pamoja na kwa ajili yangu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja asema upako wa samaki mkubwa.
Upako wa samaki mkubwa.
Tena sema tena upako wa samaki mkubwa.
Upako wa samaki mkubwa.
Wapendwa, katika Bible mahali popote unapokutana na samaki, mahali popote kwenye Bible unapokutana na samaki, tafsiri yake ni hii. Tafsiri yake ni mafanikio. Tafsiri yake ni maongezeko. Tafsiri yake ni mazidisho. Narudia tena, unapokutana na samaki katika Bible, tafsiri yake ni mafanikio. Tafsiri yake ni maongezeko. Tafsiri yake ni mazidisho. Na Mungu anapotaka kukupeleka katika kiwango kingine, katika level nyingine, cha kwanza anachokifanya huwa anaachilia mafanikio juu yako. Mungu anapotaka kupeleka hatua nyingine, level nyingine ya kihuduma, level nyingine ya kimaisha, huwa anaachilia mafanikio juu ya maisha yako. Haleluya. Na kwa hivyo inasema hivi kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema hivi, Mungu alipomuumba mwanadamu alimwambia katika agizo la kwanza, alimwambia akatawale samaki wa baharini. Kwa nini hili ni agizo la kwanza? Ni agizo la kwanza kwa sababu Mungu anataka mwanadamu akatawale uchumi, atawale eneo la mafanikio. Si kama tuna watu kanisani na wananifuatilia kwa umakini. Haleluya. Kwa Mungu anataka kanisa, anataka watoto wake watawale eneo la mafanikio. Na maandiko pia yanasema hivi kwenye kile kitabu cha Hesabu, Hesabu sura 11 mstari wa 5, Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri njiani kuelekea katika nchi ya ahadi, walifika njiani, maandiko yanasema katika mstari wa 5, wakaanza kumlilia Musa. Kwa nini walianza kumlilia Musa? Walianza kumlilia Musa maana walikumbuka samaki.
Wa 5 inasema wakakumbuka samaki waliokuwa wanapewa na Farao, samaki wa bure, lakini ni temporal, mafanikio ya muda mfupi, lakini wao wakayakumbuka, wakaanza kuyalilia, wakaanza kulilia samaki. Wanakwenda katika nchi ya ahadi iliyetoa maziwa, iliyotiririsha asali, nchi nzuri ya ahadi, lakini ndani yao wakawa wamekumbuka samaki walizokuwa wanapewa bure, wakatamani warudi Misri tena waendelee kula ile mikaa ili zile samaki ambazo walikuwa wanapewa bure. Lini nachokwambia mpendwa, nachokwambia ni hivi, lina watu kanisani ambao wanaonitazama, ambao wengi wao Yesu wanapata fedha, wanapata mali fedha, aidha ni 100,000 au ni 200,000 au ni 500,000 au ni 1,000,000, lakini ile fedha inaisha na hakuna chochote ulichokifanya. Sio kwamba kuna hela umeishika mwaka huu, umeshika pesa nyingi sana tangu Januari, lakini wengi fedha zao wanashika pesa vizuri, alafu zile pesa zinaisha na hakuna chochote walichokifanya. Baadhi wameshika 200,000 zimepotea, baadhi 500,000 zimepotea, baadhi 1,000,000 zimepotea. Lakini Jumapili leo nimekuja kukusaidia. Kabla hujamaliza mwaka nimekuja kukusaidia. Na kuna watu wananitazama ambao pia wao unakuta mtu anahenyeshwa siku nzima, unafanya kazi ngumu siku nzima, kazi ya jasho, kazi ngumu sana, lakini unakuja unapata kitu kidonjo, unapata hela kidogo ambaye kio maisha yako inaishia kula tu, lakini huwezi ukawekeza kwa ajili ya jambo lako la maendeleo. Unafanya kazi kama tembo, lakini kile unachokipata ni kidogo, kinaishia tu kula. Kula kweli mwanangu, unakula, lakini huwezi ukafanya jambo la maendeleo. Mpaka leo tangia Januari tumefika mwishoni mwa Novemba, kula umekula sana, lakini jambo la maendeleo hakuna. Na kuna watu wengine pia ambao kwenye maisha yao kuna mtu mahali ambaye ana control maisha yako, amefanya maisha yako kuwa remote. Akibonyeza unasimama, akibonyeza unatembea, amekufanya kuwa remote. Na Farao alikuwa ni hivyo hivyo, alifanya wana wa Israeli maisha yao ni maisha remote, chochote kile anachokitaka. Maana alikuwa anawapa kidunji, wanakula wanashiba, wanakula wanashiba, wanasahau tabu zao. Lakini kazi walizokuwa wanafanya, walikuwa wanafanya kazi za kupiga matofali, kazi za tembo, lakini wanapata kidunjo, wanapata kitu kidogo. Na kuna watu kanisani ambao kuna mtu mahali ana control maisha yako. Yaani wewe unamtegemea, akikwambia simama unasimama, akikwambia tembea unatembea. Yeye kazi yake ni kuremote maisha yako. Na kuna baadhi ya watu ambao mpaka inafika mahali unamtenda Mungu dhambi, unakuwa unazini na yule mtu, maana ni kwamba usipozini naye ni kwamba kale kamsaada kadogo ulikokuwa unakapata, kale kamsaada katakatika, utakapata tena. Kwa hiyo anakuremote maisha yako, anachotaka na kukifanya juu yako. Akikuita Maromo unakimbia, akikuita damu unakwenda, akikuita Sakina unakwenda. Anaremote maisha yako, anakupa vitu vidogo vidogo, kisha amekupa nguo, kisha amekupa si chakula, chipsi kuku, sawa sawa na mtoto mdogo, anakudanganya danganya. Nimekuja kukusaidia Jumapili ya leo kutangaza juu yako, yeyote anayekontrol maisha yako, natangaza pigo juu yake, namna ambavyo Mungu wetu aliye hai alipokuwa anapiga Farao, eneo la kwanza lilipiga, Alipiga samaki, alipiga bahari, akapiga samaki. Hilo ndilo pigo la kwanza. La mimi natangaza juu ya mtu yeyote, au ni mwanamume anakontrol maisha yako, anakontrol maisha ya binti zako, napiga uchumi wake katika jina la Yesu, napiga uchumi wake katika jina la Yesu. Naachilia juu yako utajiri original kwako, naachilia juu yako uwe na pesa zako mwenyewe, naachilia juu yako uwe na mali zako mwenyewe. Usitegemee mkono wa mtu, tegemea mwana kondoo peke yake, tegemea Yesu peke yake. Amelaniwa tegemea mwanadamu, lakini umebarikiwa wewe. Wewe unamtegemea Yesu, hautalala njaa. Yesu atakuvisha, Yesu atakulisha, Yesu atakuvisha, Yesu atasomesha watoto wako. Natabiri juu yako, ninakuombea, ninatabiri juu yako kuanzia leo, fedha zije juu yako kuanzia leo, pesa zikufuate kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Sema kwa jina la Yesu. Sauti yako ibariki, sema kwa jina la Yesu. Nyavu yeyote iliyoninasa, nyavu yeyote iliyoninasa, kwa jina la Yesu natangaza hiyo nyavu ivunjike, hiyo nyavu ivunjike. Sema hiyo nyavu vunjika, chanika, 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 chanika. Sikiliza, kuna watu ambao, kuna mtu mahali ana remote maisha yako, yaani anakutumia anavyotaka mwenyewe, ana remote maisha yako. Sio na binti kijana ana remote maisha yako, kisa tu kakunulia gauni moja, kisa tu amekunulia chips kuku. Chips kuku ni nini? Saa zote anakucontrol. Hey, hey. Ya ya ya. Ya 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 ya. Mungu alipiga Farao pigo la kwanza, alipiga kile alichokuwa anakitegemea. Na mimi natangaza juu yako, pigo la kwanza liwe juu ya kile anachokitegemea. Akuache ukawa huru katika jina la Yesu. Uwe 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 huru katika jina la Yesu. Sema natangaza kuanzia leo, kila nyavu chanika, kila nyavu sema chanika, kila nyavu sema chanika, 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 sana, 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 sana. Rakatakate, rakatakata, rekratalata, resakatakate, rakatalata, lekalabasakatalata, lekasakata, sana, sanika. Na kama Bwana ishivyo, let me go, let me go, let me go, let me go. Liache niende, liache niende. Let me go, let me go, let me go, let me go, let me go. Mikono yako sana, mikono yako. Sharika, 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 sharika. Bible inasema sawa sawa na samaki alinasa kwenye wavu, umenasa kwenye wavu wake, umenasa kwenye wavu wake, kwa maana na kumtoa maisha yako, kwa maana na kuendesha. Alikupa hela kisha tu alikunulia chips kuku haraka ya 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 ya. Napiga uchumi wake, napiga uchumi.
Hataniendesha. Yesu ndiye atakayeniendesha. Hataniendesha. Yesu ndiye atakayeniendesha. Hataniendesha. Kaya shakaya. Ay. Fire, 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 oh fire, fire. Kamba kisu katika, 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 shanika, shanika, liache niende, liache niende, liache, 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 liache katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Katika Biblia habari njema inasema hivi: lango la samaki lilijengwa upya na ukoo wa Hasena. Lango la samaki lilijengwa upya na wana wa Hasena. Nilipokuwa nasoma Biblia nikapata tafsiri Hasena. Tafsiri Hasena maana ni miba, miba, umaskini. Hasena, miba, maskini. Lakini samaki ni nini? Samaki ni maongezeko, samaki ni mafanikio, samaki ni mazidishi. Maandiko yangu yanasema hivi, la wana wa Hasena wakajenga lango la samaki. Watoto hawa walitoka katika familia ya mzee Hasena ambaye walikuwa wanakula mlo mmoja kwa siku, walikuwa wanakosa ada, walikuwa hawana chochote, nguo zao zilikuwa ni nguo za viraka, waliishi maisha magumu. Lakini umata la hali ya kifamilia waliotoka watoto hawa, maisha waliokuwa wanaishi, lakini Biblia inasema wakajenga lango la samaki, wakajenga lango la samaki. Leo ninachokwambia, nakwambia hivi, kama kipindi cha baba yako mlikuwa mnakula chakula cha mlo mmoja, wewe hautakula chakula cha mlo mmoja, utakula unachotaka kula. Kama baba yako hakuwa na gari sawa na mzee Hasena, wewe utakuwa na gari katika jina la Yesu. Kama baba yako hakuweza kuona mlango wa chuo kikuu, wewe na watoto wako wataona mlango wa chuo kikuu katika jina la Yesu. Ninatangaza juu yako, baba yako hakupanda ndege akaenda China, akaenda Japan, akaenda Zanzibar, lakini wewe nitazama, utapanda ndege, utaenda China, utaenda Japan, utaenda Australia, utaenda Ulaya, utafanya biashara. Natangaza juu yako, hautaishi maisha ambayo baba yako yaliishi. Baba yako aliishi maisha magumu, wewe hautaishi hayo maisha, utaishi maisha mazuri. Wewe na watoto wako, lazima baraka juu yako, lazima mafanikio juu yako, lazima baraka juu yako, lazima mafanikio juu yako. Wewe ni mwana wa Hasena, wewe ni wana wa Hasena. Utajenga lango la samaki, utajenga lango la samaki, utajenga lango.
Yes Lord, yes Lord. Kate. Yesu alipotokea wanafunzi wake aliwaambia siku nzima hawakushika samaki hata mmoja usiku kucha. Lakini asubuhi yake akawatokea akamwambia Simon Petro, walikuwa wanafunzi 7, akamwambia Simon Petro, shusha nyavu. Aliposhusha nyavu, Petro mwenyewe na wale wanafunzi wenzake 6, jumla 7. Maandiko yanasema kwamba katika mstari wa 11, maandiko yanasema kwamba wakashika samaki 153. Wakashika samaki 153. Lakini mara hii mashua haikupasuka, let haikupasuka. Lakini Biblia inasema walikuwa ni samaki wakubwa, the big fish anointing, samaki wakubwa. La Yesu mwenyewe alihubiri katika miji 153. 153. Kwa Yesu alihubiri miji 153. At this round, Petro anakamata samaki 153. Tafsiri yake ni hii, ya kwamba kila mahali utakapokanyaga mafanikio yatakufuata. Kama Yesu yupo Arusha, nikikanyaga Arusha mafanikio yatanifuata. Nikienda Mwanza, kwa mimi mtoto wa agano, nikikanyaga Mwanza mafanikio yatakufuata. Ukikanyaga Dar es Salaam mafanikio, kwa kuwa Yesu yupo Dar es Salaam. Kama unaamini Yesu yuko Dar es Salaam, mafanikio yatakufuata katika jina la Yesu. Ayayayaya. Kama unaamini ndani yako Yesu yuko Dodoma, anaishi Dodoma, Yesu akanatenda kazi pale, mguu wako utakapokanyaga katika jiji la Dodoma, mafanikio kufuata katika jina la Yesu. Kama unaamini, piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu, piga Yesu wetu makofi. Kama uko mahali hapa unaamini Yesu yuko Murieti, ninaamuru kama Bwana isivyo, mafanikio yatakufuata katika jina la Yesu. Kama unaamini Morombo, Yesu wako anaishi na yuko Morombo, na biashara yako iko Morombo, mafanikio kufuata katika jina la Yesu. Kama unaamini Kangusero, pale mitaa ya jiji la Arusha, na Yesu wako yupo amejaa kwenye huu mtaa, natabiri juu yako kabla mwaka hujaisha, mafanikio yaje kama mafuriko, yaje kama mafuriko, yaje kama mafuriko. Yapishe lango lako, yapishe lango la biashara, yapishe lango la kazi, yapishe lango lako, mafanikio yaje, mafanikio yaje, neema ikaje. Pokea neema, pokea favor, neema upendeleo, favor, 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 neema, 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 neema juu yako, neema, neema ya Kristo, neema, neema ikawe juu yako, neema juu ya biashara, neema juu ya kazi yako, neema, neema ya Kristo ikawe juu yako, ikawe juu yako, ikawe juu yako, kwa jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu hai. Inua mikono yako juu. Kwa kuwa umeliamini neno hili, kwa kuwa umeliamini neno hili, Mungu alinituma nisimame mbele yako. Natangaza Ukapokee hata yale ambayo hukuyatolea jasho. Natangaza juu yako kabla mwaka hujaisha, ukapokee hata yale ambayo hukuyatolea jasho. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Malango yako yakae wazi. Malango yako yakae wazi. Lango lako likae wazi. Watu wakuletea utajiri, watu wakuletea fedha, watu wakuletea dhahabu, watu wakuletea vitu, watu wakuletea vitu. Pokea katika jina la Yesu. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa makofi. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Shukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mwanadamu mshukuru Bwana. Mwanadamu mshukuru Bwana. Piga makofi, mshukuru Bwana. Mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, jina la Kristo. Libarikiwe jina la Bwana. Libarikiwe jina la Kristo. Libarikiwe jina la Kristo Yesu Bwana. In Jesus name. Kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Mathayo 7 mstari wa 7. Inasemaje? Mstari wa 7, mstari wa 10, mstari wa 7, mstari wa 10. Inasema hivi: ombeni. Tumesoma 7, mstari wa 7, mstari wa 7.
Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa,
Ombeni na utapewa.
tafuteni nanyi mtaona.
Ukiomba unapewa, usipoomba haupewi. Aya, ombeni nanyi mtapewa. Unachoomba ndicho unachopewa. Ukiomba maskini utapewa maskini. Ukiomba utajiri utapokea utajiri. Ukiomba gari utapewa gari. Ukiomba baiskeli utapewa baiskeli. Ukiomba nyumba chumba kimoja utapewa room moja. Ukiomba self utapewa self. Ukiomba ghorofa utapewa ghorofa. Ombeni nanyi mtapewa.
Yes.
Tafuteni nanyi mtaona.
Mtaona.
Unachokitafuta lazima utakiona.
Amen.
Sauli aliondoka kwenda kutafuta punda wa baba yake. Alipoenda kutafuta, aliona punda. Unapoondoka ndani ya hema hii Jumapili ya leo, unachokitafuta Mungu atakusaidia, utakiona kwa jina la Yesu. Ya. Nina watu wanatafuta kazi. Nina watu wanatafuta kazi hapa. Nina watu ambao wanatafuta mitaji. Nina watu ambao wanatafuta mikopo. Unachotafuta utakipata kabla mwaka hujaisha katika jina la Yesu. Utakipata katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana kwa sifa. Biblia inasema omba, utapewa. Ukitafuta kitaonekana. Shida yako baada ya hili la kinabii utaendelea kukunja miguu. Likishakuondoka mwanangu, nenda kila kona, nenda kila ofisi, kila mahali pasipokuwa na njia. Sisi pana njia. There is wherever there is no way, there is a way. Pasipokuwa na njia kuna njia. Yaani hata kama ni porini njia itaonekana. Kama ni kwenye ziwa barabara itaonekana. Kama ni kwenye makorongo barabara itaonekana. Ondoka, nenda kwenye ofisi mbalimbali. Nimekutuma kwa neno la Bwana. Umekwenda mwenyewe umeshindwa, lakini mara hii unakwenda na neno la Bwana. Unapata katika jina la Yesu. Unapata katika jina la Yesu. Unapata kwa jina la Yesu. Unapata kwa jina la Yesu. Haleluya.
Nanyi mtafunguliwa. Aya. Kama nilibisha Januari, nabisha tena. Kama nilibisha mwezi wa pili, nabisha tena. Kama ni mwezi wa tatu, nabisha tena. Nabisha mpaka mlango ufunguke. Hakati tamaa mtu hapa. Hakati tamaa mtu hapa. Ulibisha katika eneo la uzao, ngome ikagoma. Tena tunagonga katika jina la Yesu. Milango lazima ifunguke kwa jina la Yesu. Milango lazima ifunguke. Haleluya. Bwana kwa sifa. Baba anasema bisha. Ukibisha, umebisha mara kwanza, ngome imekuwa imegoma. Bisha tena. Imegoma, bisha tena. Mpaka ngome itafunguka. Katika mstari wa 11. Nasemaje mtumishi?
Basi ikiwa ninyi mlio waovu
Ikiwa sisi tulio waovu
mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
tunajua namna kuwapa watoto wetu vilivyo vyema,
je, si zaidi sana Baba yenu
je, Baba yetu aliye mbinguni sio zaidi sana
atawapa mema wao wamwombao?
atawapa mema? Mstari wa juu 10.
Au akiomba samaki atampa nyoka?
Ukiomba samaki hawezi kukupa nyoka. Ukiomba samaki, kwa Biblia inasema mwanao akikuomba samaki usimpe laana ambayo baba yako alikuachia. Utaelewa. Mwanao akikuomba baraka usimpe laana ambayo baba yako alikuachia. Watu wengi sana unasikia wanaambia watoto wao, au unasikia wanasema mimi niliishi maisha magumu na nyinyi watoto wangu pia mtaishi maisha hayo hayo. Yaani ni hivi, mimi hapa wakati nasoma nilisoma mpaka darasa la 7. Sikuwahi kwenye maisha yangu kuvaa kitu kinachoitwa kiatu. Nilikuja kuvaa malapa la 7. Baada nilikuwa nishakuwa mkaka. Nikaanza kuvaa viatu, malapa. Viatu nimevaa wakati naingia form 1. Kwa mimi sitaki, kama nilitembea hivyo peku na kina Lydia watembee peku. Yaani laana ya baba yangu, babangu alikuwa ni afisa elimu, alikuwa mtu mwenye hela. Lakini anatoka anaishi maisha ya ajabu. Kwa kama mimi nilikuwa natembea peku, watoto wangu wasitembee peku. Haleluya. Mimi nilikuwa shuleni, kaptula zangu nimevaa kaptula shule ya msingi. Kwa huku nyuma ni viraka, viraka, viraka. Kama nilivaa kaptula yenye kiraka, watoto wangu hawatavaa kaptula zenye viraka. Nakataa hiyo laana pia juu yako. Haleluya. Nilikuwa naongea na mke wangu siku moja, nikamwambia kwamba kule shule ya msingi mimi nasoma kuanzia mpaka namaliza elimu ya msingi, sikuwahi kuvaa kitu kinachoitwa begi. Na baadhi yenu ambao mmesoma vijijini, naamini kwamba mnaniunga mkono. Haleluya. Sisi begi letu ni Maliboro. Maliboro ndio begi. Darasa karibia nzima begi Maliboro. Tami ilikuwa mjanja naunganisha Maliboro kama 4. Na mimi ndo tajiri sasa, Maliboro 4 nasonea. Sasa ngoja mwalimu afike saa 2 kipindi kinaanza. Baada ya asubuhi watoto, salama mwalimu, shikamoo. Toeni daftari la hisabati. Inabidi mwalimu asimame mlangoni na azibe masikio. Baada ya ndani ni yaani Maliboro ndio zinafanya kazi. Tunahangaika na Maliboro mpaka darasa litulie. Robo saa ishapita. Kwa kama mimi Alex nilisomea Maliboro, watoto wangu hawatasoma na Maliboro. Mimi ninakataa kwa Jina la Yesu. Haleluya. Usimpe mwanao laana aliyokuachia baba yako. Usitake watoto wako waishi maisha magumu uliyoyaishi. Kwa mimi niliishi maisha magumu, kwa watoto wangu pia nawazoesha pia kigumugumu. Oho, hiki ni kizazi kipya mwanangu hiki. Haleluya. Hiki ni kizazi kipya. Hii inaitwa new generation. Amen. Jana tulienda kwenye mahafali ya kijana wetu Martin. Bwana, this is new generation. Kile kizazi kipya. Amen. Akinaga ile loko. Sisi tumefika pale getini tukanunua mataji. Haya darasa la saba si unajua tena. Taji. Sasa tunaenda nataka tuwavalishe. Kama baba iya. Iya, no. Baba iya hapana hii. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tumeona pale hawajavaa taji hata moja. Na mimi kadhani kwamba labda ni kijana wetu tu. Nikapiga chabo kwa vijana wengine. Hakuna anayevaa taji. Utaondoka na mataji yako mwenyewe. Bwana apewe sifa. Hiki ni kizazi kipya. Lakini kama ingekuwa ni wewe wa miaka hiyo, miaka 90, 70, 80 huko nyuma, unavalisha mataji mpaka kifua kinajaa. Tafikiri umehitimu mwenyewe. Hiki ni kizazi kipya. Usitake kuishi, watoto wako waishi maisha ambayo uliyaishi. Kama uliteseka, nataka kusema mateso yaliishia kwangu. Zaidi ya hapa sitaona tena kwenye kizazi changu. Watoto wangu watakula wanachotaka kula, watavaa wanachotaka kuvaa. Oh my God, oh my God, oh my God. Kuna watu wengi sana walikatisha mpaka masomo yao. Sio kwamba walipenda, ni kwa sababu ya hali zao ngumu. Lakini unasimama unasema, kama sikuingia chuo, watoto wangu wataingia chuo kikuu. Kama watoto wangu mimi sikupanda ndege, watoto wangu watapanda ndege. Niliwahi kuwaambia mimi siyoingia katika mlango wa ikulu, lakini watoto wangu ninawaona katika lango la ikulu katika jina la Yesu. Naona katika jina la Yesu Kristo. Na kubariki wewe na kizazi chako. Utabariki mpaka watashangaa. Waliokutupa watakutafuta, waliotupa namba zako za simu wataanza kuzitafuta, waliopoteza namba zako, nyumba yako mahali ulipoishi wakasahau, wataanza kukutafuta. Na kuombea baraka Jumapili hiyo, na kuombea baraka Jumapili hiyo, na kuombea mafanikio. Uzao wako Mungu akubariki. Mungu abariki uzao wako. Mungu abariki watoto wako. Mungu abariki watoto wako. Wamebarikiwa, wamebarikiwa. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kinachonizuia lisiwe kile ninachotaka niwe. Sema tena kwa jina la Yesu. Natangaza chochote kinachonizuia lisiwe kile ambacho nachotaka kuwa. Kwa damu ya Yesu, ukuta wowote unaonizuia lisiwe kile nachotaka kuwa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila ukuta, ukuta ukoo, kila ukuta, ukuta ukoo, sema bomoka, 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 bomoka. Ukuta wote unaokuzuia usiwe kile unachotamani kuwa, pasuka, sema pasuka, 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 bomoka kwa jina la Yesu Kristo. Na mikono yako juu, mikono yako juu. Tunatamani kuyaishi, lakini Unashindwa kuishi. Kuna vitu unatamani kuvimiliki, lakini unashindwa kuvimiliki. Kinachokuzuia usiwe kile unachotamani kuwa kianguke mbele yako. Shetani anaanguka kama umeme kutoka mbinguni, kianguke kama umeme, kianguke kama umeme, kianguke kama inua mikono yako juu.
Yeriko, anguka, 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 pasuka, pasuka, tomoa, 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 ukuta uko, ukuta uko, ukuta kimizimu, ukuta kichawi, ukuta kiganga, unakuzuia usiwe kile unachotamani kuwa, usimiliki kile ambacho unachotamani kumiliki. Pasuka, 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 songa mbele, piga hatua, songa mbele, kamata ukuta huo, pomoka, pomoka, angusha, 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 break, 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 pomoka, break, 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 break. Omba, umekuja kanisani kuomba. Washa, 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 rakatakata, rakatakata, lesekataya, rakatakata, lerosakataya. Pasuka, era madhabahu, era madhabahu, yes, moto. Angusha, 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 angusha. Endelea, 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 endelea. Piga, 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 piga.
Pasua, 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 piga pasua, piga pasua, piga pasua, piga pasua, piga pasua, piga pasua, kila kuta mbele ya maisha yako, kila kuta mbele ya kazi yako, kila kuta mbele ya uchumi wako, piga, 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 kila laana inayokuzuia usiwe jinsi unavyotaka kuwa, piga hiyo laana, piga hiyo laana, piga hiyo laana, piga hiyo laana, piga huo ukuta, piga hiyo laana inayokuzuia, piga hiyo laana inayokuzuia, piga, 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 piga.
Kwa jina la Yesu, sikiliza, angalie katika jicho lingine la tofauti, kuongoza katika mass prayer. Angalia kwa makini mahali ulipotoka. Kuna baadhi ya koo tulizotoka, hakuna mtu yeyote alivuka eneo fulani, hakuna yeyote aliyefanikiwa, hakuna hata mmoja, wote mnafanana. Angalia ndani ya ukoo wako, kuna baadhi ya watu ambao ukiangalia almost all the generation hakuna anayevuka miaka 60, wote ni chini ya miaka 60. Kwa ikifika 60 wote mnakufa. That is the oldest age ambao mnaweza mkaishi au 70 au 80. Angalia katika ukoo wenu vizuri. Hii tunarudi kwenye madhabahu ya ukoo ile kupinga usiwe kile unachotaka kuwa. Kuna nguvu kubwa hapa inakuzuia. Ndani ya dakika 2 utataja ukoo wa kwenu. Kila mmoja unataja ukoo wa kwenu, taja kwa sauti, urudie ukoo wenu, ugeukie, pasua, pasua. Inua mikono mbele, nyosha mikono mbele.
Mikono mbele. Sema kwa jina la Yesu, naiendea madhabahu ya kwetu kwa upako wa Roho Mtakatifu. Jeshi la Bwana linitangulie kwa jina la Yesu. Jeshi la kivita liende mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jeshi la kivita liende mbele kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu ya kwetu, ewe madhabahu ya kwetu, ewe madhabahu ya kwetu, pasuka, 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 pasuka.
Ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu,
Mara tatu, sita, mara saba. Break now, break now, break now, break now, break now, break now, break, break. Bomoka, achia katika jina la Yesu. Bomoka, bomoka, bomoka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kugusa. Ombeni nanyi mtapewa. Omba hapo ulipo, ombeni nanyi mtapewa. Anza kuomba, omba nawe utapewa. Mathayo 7:7. Tafuteni nanyi mtapata. Unachokitafuta ukiona wiki hii, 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 unachokitafuta. I feel the grace of God.
Imekoma kila mlango unakwenda, yamkini unatafuta kazi, unapisha milango naona imefungwa, ni saa ya kupisha tena. Usishangae, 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 endelea kuomba, usishangae, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kila lango lifunguke, kila lango lifunguke. Kila rasa la karate riakemesanda lapa power, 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 power. Anointing of God, the anointing of God. Dash, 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 dash. Rakaratalapa, Yesakatalapasa. Shakababa, rekeseketete. Moto na damu Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kila kinachokuzuia pepo toka kwa jina la Yesu, kugusa kisu kinachokuzuia roho yake inakuzuia pepo toka, achia katika jina la Yesu, lakini moto ya Yesu, achia moto ya Yesu juu yako, kila falme, kila mamlaka toka kwa jina la Yesu, lakini moto ya Yesu, pepo toka Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu, lakini moto ya Yesu, funga kwa damu ya Yesu, power kwa jina la Yesu, come out in Jesus name. Fanikiwa, mkono umefanikiwa, mwacha fanikiwa, mwacha fanya biashara, moto ya Yesu Kristo, power, spirits, die, die, you evil spirit, die, Kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, napeleka moto. Yesu, ndio, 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 ndio. Nakamata majeneza yenu, nakamata makaburi yenu, nakamata majeneza, nakamata majeneza yenu, nakamata makaburi. Piga kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hiyo madhabahu ya kwenu hiyo, naiendea katika jina la Yesu, naiendea katika jina la Yesu. Hautakufa, utaishi, wewe unao utaishi. Power leta na moto ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Kila mshale uliotuma juu yako, kila mshale uharibifu urudishe ulikotoka, uchomoa juu ya maisha yako, unachomoa msiba wako, urudishe ulikotoka. Come out now kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Nenda nyumbani kwenu kwa mamlaka niliyopewa, naikanyaga ile madhabahu ya kichawi na kiganga, naikanyaga katika jina la Yesu. Kila mkono wa giza, kila mkono wa mauti unatenda kazi juu yako, kila uharibifu juu yako, kilichotumwa ndani yako, roho iliyokufunga, iliyofunga nafsi yako, wachawi waliokufunga wakaondoka na nyota yako, wakaondoka na jina lako, nasema rudisha, nasema rudisha, nasema rudisha.
Wako natangaza kwamba toka pepo, toka, achia katika jina la Yesu Kristo. Enyi majini mauti, piga toka kwa jina la Yesu. Kila mkono wa giza toka, achia katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila matano yote yanavunjika, vifungo vyote vinavunjika, mikataba yote inavunjika. Navunja kila mikataba, makano yote ya vyakula, makano ya vitu, mikataba yao, navunja kila aina mkataba, kila aina mkataba wanaloliona ndani yako kama agano lina katika jina la Yesu. Ila agano sasa linavunjika, ila agano sasa livunjike. Piga toka, damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto sasa juu yenu, kila roho chomoka leo likotoka, mwacha afanikiwe, mwacha afanikiwe, mwacha tengeneza pesa. Mekamata uchumi wake, mekamata pesa zake, mekwenda kumfunga ili asiinuke, ili asifanikiwe. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, mnatoka, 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 piga kelele toka, piga kelele toka, piga kelele toka, piga kelele toka, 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 atuondoke, atuondoke, atuondoke.
Mmesimama mbele yake kumfunga ili asipige hatua za kimaisha. Mmefunga maisha yake, mmefunga maisha yake. Kila hatua anayopiga mnaimonita, mnamrudisha nyuma. Kamba mlizomfunga kwenye miguu, hizo kamba ninazika.
Wachawi hao, wachawi hao, na wakamata, wamekamatwa, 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 niliwakamata, piga toka, piga toka, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, mwacha aende sasa, mwacha aende, piga hatua, mwacha afanikiwe, mwacha afanikiwe, mwacha afanikiwe, beba madeni ondoka, beba madeni ondoka, beba vitu ondoka, beba miradi ondoka, haya, fire, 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 power, moto Yesu Kristo, leta na moto Yesu, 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 leta na moto Yesu.
Ukanasa mpaka na wale ulikuwa unawategemea. Kwa mamlaka iliyoko ndani ya jina la Yesu, natangaza kwa moto wa Yesu, yeyote anayehusika, aliyechimbia madawa, mairizi katika shamba lako bila wewe kujua, Yako ikafungwa, maisha yako yakafungwa, la kanyaga ardhi yako, la kanyaga ardhi yako, la kanyaga ardhi yako, la kanyaga ardhi yako, la kanyaga ardhi yako kwa mamlaka iliyopewa. Naamuru ilizi ziteketee, kilichochimbiwa kwenye ardhi nyuma ya nyumba yako, nasema kufa katika jina la Yesu. Die in Jesus' name. Die in Jesus' name. Die in Jesus' name. Naomba Jumapili ijayo uchukue udongo wa nyumbani kwako, alafu uje nao. Udongo wa nyumbani kwako uchukue, alafu uje nao. Kuna kitu ambacho nakiona ambacho napata msukumo wa kuiombea ardhi yako. Kwa hivyo uchukue tu udongo alafu uje nao. Naona kuna vitu vingi sana ambavyo vinavyoendelea kwenye maisha yako kwa muda sasa, lakini wakati naomba Mungu akanipeleka nyuma nyuma sana, nikaona kama mtu, lakini mtu kama ameinama, nikaona sura ni kama mwanamke lakini ameinama. Kwa nikaona kama anafukua kitu hivi, anafukua. Kwa nikasikia sauti kwamba tatizo lilianzia mbali. Kwa japokuwa tunapambana sasa hivi, lakini tatizo lilianzia mbali. Kwa hivyo utakuja na udongo, alafu tutauombea Jumapili. Utaishi, hutakufa, utaishi. Wamekusudia wakulaze kitandani, wakupiga na stroke, hilo halitatokea kwako. Limesimama kwa neno la Bwana kurudisha stroke mahali ilipotoka. Narudisha hilo pigo mahali lilipotoka. Yeyote anayehusika, aliye nyuma yako, anayekutesa, anayetesa maisha yako, aliyekuongelea watu waliokuzunguka, ukaachwa kama kisiwa, ukaachwa kama mtu asiyekuwa na mzazi, ukaachwa kama mtu asiyekuwa na msaada. Yeyote anayehusika, yeyote anayehusika, yeyote anayehusika, yeyote anayehusika, yeyote anayehusika, kwa moto na damu Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, la kwenda mpaka mahali alipo, kwa mamlaka iliyopewa, linatangaza kwa jina la Yesu, kwa kuwa imeandikwa, nisimwache mwanamke mchanga akaishi, niachilie mapigo juu yake kwa moto na damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, la Mungu funguka kwa neno la Bwana, vifungo vyote vipasuke, kamba zote vipasuke, hali yako mbaya na Mungu ikuachie, mateso toka, mateso toka, toka kwa jina la Yesu, pepo toka, achia katika jina la Yesu.